Don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. Hey. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't
Pokea ukombozi wako. Navunja hiyo roho iliyokaa juu yako, na iondoa katika jina la Yesu. Ikuachie hiyo roho inayoleta umaskini, hiyo roho inayoleta magonjwa, inayoleta mafarakano kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, katika jina la Yesu Kristo. Ikuachie, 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 ikuachie in the name of Jesus. Shalom. Mahali popote pale unaponifuatilia, Mungu akubariki sana. Nimekuwa na mfungo wa siku 40, la leo ni siku yangu ya 40, na leo nahitaji kuomba pamoja na wewe, nahitaji kukuombea. Lakini kabla sijakuombea, nataka nikuonyeshe kidogo umuhimu wa maombi. Kuna aina mbalimbali za maombi na kuna aina za viwango vya maombi. Narudia, kuna aina mbalimbali za maombi na kuna aina za viwango vya maombi. Kuna kiwango cha maombi ambacho ukiomba utapokea majibu kulingana na aina ya kile ambacho unachokiomba. Kuna aina za maombi na kuna viwango vya maombi. Kuna vitu vingine kwenye maisha yetu, kama usipoomba kufika kiwango fulani cha maombi ni ngumu kupokea. Mfano mmoja mzuri kwenye ardhi hapa, mfano ukaambiwa kwamba hapa chini kuna madini, lakini ili uweze kupata madini lazima uende futi kadhaa. Mfano kuna madini ambayo yana thamani hela nyingi, alafu unaambiwa yako kwenye futi 5, alafu unaambiwa kadri jinsi unavyoendelea kuenda chini zaidi ndivyo unavyopata ile madini ya thamani ya hela nyingi zaidi. Ina maana ya kwamba ili uweze kupata ile madini ya thamani ya hela nyingi lazima uzame sana ili ukachukua yale madini ya thamani ya hela nyingi. Ndivyo pia anavyozungumzia aina ya viwango vya maombi. Kuna kiwango cha maombi ambacho ukifika automatically lazima upokee majibu. Kwa nini? Maombi ni usafiri katika ulimwengu wa roho. Ni usafiri unaokusafirisha katika ulimwengu wa roho, sehemu ambapo majibu ya maombi yako yamejificha. Sikiliza, Daniel aliomba maombi ya siku 21. Katika yale maombi yake siku ya kwanza tu Mungu alijibu maombi yake. Angalia, Mungu ni mwaminifu. Unapomwomba jambo lolote siku ya kwanza, unapomwomba muda wowote, huwa anajibu. Ukisoma Mathayo 7:7 pale, ombeni nanyi mtapewa. Ukisoma kitabu cha Hesabu anasema Mungu sio mtu atasema uongo, anasema ombeni nanyi mtapewa. Angalia, unapoomba majibu yanakuwa wazi, ila kuweza kupokea yale majibu huwa kuna gharama, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tuna vita vikali sana. Kuna wakuu wengi wa giza wanaotuzuilia majibu ya maombi yetu. Ndio maana nikasema kuna viwango vya maombi, kama hautafika kiwango fulani ni ngumu kupokea majibu. Nimefunga siku 40, sio nimefunga kwa sababu ni fashion, kwa sababu wengine wanafunga au tunafunga au Yesu no. Tunafunga kwa sababu jambo la kwanza tunaongozwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, kulingana na aina ya wito, aina ya huduma, aina ya jambo unaloliombea. Kwa hiyo hatufungi kushindana, hatufungi kuonyesha kwamba tunaweza kufunga sana, tunafunga kwa sababu ya mwongozo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa na Warumi 8:14, basi kwa kuwa tunaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Roho Mungu anapokuongoza juu ya maombi yoyote yale, maana yake anahitaji katika yale maombi ambayo amekuongoza upokee majibu ya maombi yako. Na katika mfungo wangu wa siku ya 40 leo, ule upako ambao Roho Mtakatifu ameachilia ndani yangu katika hizi siku 40, leo nahitaji kuachilia juu yako. Nahitaji kukuombea mahali popote pale ulipo. Maombi yangu ni haya. Katika maombi yangu leo ya siku 40, leo ni siku yangu ya 40 ya kufunga na kuomba. Katika mlima wangu wa maombi na kuombea maombi haya. Maombi yangu ya kwanza kwako ni haya leo.
Mungu akupe upako, akupe nguvu katika wokovu ulio nao. Wewe ambaye bado hujapata wokovu, akupe neema ya wokovu. Narudia, maombi yangu leo na maombi yangu ya kwanza katika siku yangu leo ya 40 ya kuomba na kufunga, Mungu akupe nguvu. Mungu akupe nguvu katika wokovu ulio nao ili uzidi kusonga mbele. Mahali ambapo umekata tamaa, mahali ambapo umechoka katika safari yako ya kumtafuta Mungu, Mungu aachilie nguvu mpya ndani yako. Mungu aachilie nguvu mpya ndani yako. Nguvu itakao kuinua mahali ulipokwama, nguvu itakao kuinua mahali ulipochoka, nguvu itakao kuinua mahali ulipokata tamaa, katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu. Wewe bado hujapata wokovu, maombi yangu ya kwanza leo, nakuombea Mungu akupe neema ya wokovu, neema ya kumjua Mungu, neema ya wokovu, sio neema ya dini, neema ya wokovu. Kuna watu unaweza kuwa na dini yako lakini una wokovu. Mungu akupe neema ya wokovu. Kuna watu wanatamani kuokoka, wanatamani kusimama na Mungu ila wameshindwa. Leo nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe nguvu ya kusimama na yeye. Ombi langu la kwanza ni hilo mbele za Mungu, na Mungu amenisikia. Ombi langu la pili, nakuombea upako katika eneo la biashara yako, upako katika kazi yako, upako katika afya yako. Napozungumzia upako, upako ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi kwa wanadamu, inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho na kuleta matokeo katika macho ya damu na nyama kwa wanadamu. Upako ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, hiyo biashara yako usiifanye kawaida tena. Pokea upako wa kibali cha tofauti kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Kwenye hiyo kazi yako, kuna watu wanafanya kazi lakini ukiwauliza walicho nacho katika kazi yao, matokeo ya kazi yao yako wapi, hawawezi kukuonyesha. Wakikuonyesha sana ni kidogo sana. Mungu akupe upako katika hiyo kazi unayoifanya, hiyo kazi yako ikalete matokeo kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mgonjwa, pokea upako wa uponyaji, pokea upako wa uponyaji, pokea upako wa uponyaji. Haijalishi ugonjwa ulio nao, iwe HIV, iwe pressure, iwe kansa, iwe vidonda vya tumbo, iwe mgongo, iwe kichwa, iwe macho, iwe masikio, hata kama huoni, katika jina la Yesu. Ona sasa, ona sasa katika upako wa siku 40, katika maombi yangu haya nilio nayo siku ya leo. Leo ni siku yangu ya mwisho katika kufunga na kuomba, siku yangu ya 40, katika jina la Yesu naachilia upako wa uponyaji. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Maana neno la Bwana linasema yote yawezekana kwake aaminie. Amini maombi hayo ninayokuombea katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Wewe ambaye umefungwa na nguvu za giza, wewe ambaye umefungwa na wachawi, wewe ambaye umefungwa na mapepo, kuanzia sasa pokea ukombozi wako, pokea ukombozi wako. Navunja hiyo roho iliyokaa juu yako na iondoa katika jina la Yesu, ikuachie hiyo roho inayoleta umaskini, hiyo roho inayoleta magonjwa, inayoleta mafarakano kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, katika jina la Yesu Kristo, ikuachie, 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 ikuachie in the name of Jesus Christ. Kama Bwana aishivyo, ninaamuru nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi. Ushirikina wote ulioshikilia maisha yako, nguvu yoyote ya giza iliyoshikilia maisha yako, nguvu yoyote ya mizimu, nguvu yoyote nyumbani, roho za nyumbani kwenu, katika jina la Yesu na kutenga nazo, na kutenga nazo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama Mungu wa Israeli aishivyo, maombi haya yapokee kwa imani, yapokee kwa imani, yapokee kwa imani. Kumbuka, imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Haijalishi unaponitazama, haijalishi unaponifuatilia. Sikiliza, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Leo nimeamua kuachilia maombi haya, nimeamua kuachilia upako huu je maisha yako, upako huu. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, pokea upako katika huduma yako, pokea kuinuka katika huduma yako. Huduma yako isirudi tena kuwa vile ilivyo. Kuanzia sasa nakuombea maombi haya katika jina la Yesu. Kilichokuzuia kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, kilichokufunga katika jina la Yesu, na amuru nguvu ya Mungu ikuinue kama tai, ikuinue kama tai, ikuinue kama tai, ikuinue kwenye huduma, ikuinue kwenye huduma, ikuinue kwenye biashara yako, ikuinue kwenye ndoa yako. Kuna watu mmekaa chini kwa muda mrefu, kila mkitaka kuinuka mnashindwa kuinuka. Naituma nguvu ya Mungu leo katika mfungo wangu wa siku ya 40 leo, kama Bwana aishivyo, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu ya kuinuka upya, pokea nguvu ya kuinuka upya. Mahusiano yameshindikana, pokea neema mahusiano yanayoeleweka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ni mwanafunzi, pokea ufahamu mwema darasani, pokea nguvu ya kusoma na kuelewa, pokea nguvu ya kusoma na kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana aishivyo, nimekufunika kwa damu ya Yesu. Mahali popote pale ulipo, kama umeamini maombi haya, sema amina kwa imani. Lakini pia unaweza ukajiunganisha kwa sadaka yako katika maombi haya niliyokuombea kwa namba hizi hapa 0748 40 71 52 na 0784 20 25 88. Namba za huduma hizo ambazo pia unaweza ukazitumia kama utataka kutuma sadaka yako, kutuma ujumbe wako, kutuma ushuhuda wako. Hizo namba ukishatumia tu tutazipata, tutapata ujumbe wako, tutapata sadaka yako, na Mungu akubariki sana. Na one tuma sadaka je, nitakuletea Franki. Franki, Mungu akubariki sana. Ni nabii wa Bwana Frank Philemon wa huduma ya Jiwe la Haki. Shalom.